Kimbia Jumapili tarehe 27. Na kocha mkuu wa timu ya taifa raga kwa wachezaji saba kila upande, Shujaa Kevin Bling Wambua amedokeza kwamba ustawi wa wachezaji, kujenga maadili mema ndani ya timu na uelewano kazini ndizo kanuni kuu za falsafa yake anapochukua uongozi wa timu hiyo. Jukumu la kwanza la Wambua litakuwa ni kuongoza Wakenya katika michuano ya bara Afrika nchini Zimbabwe mnamo Septemba mwaka huu na kujitafutia nafasi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024. Timu hiyo pia inatazamia kurejea katika msururu wa raga ya dunia ya IRB Sevens baada ya kushushwa daraja mapema mwaka huu. Wambua amewateua Vincent Onyala na Tony Omondi kama nahodha na naibu wake.
It's all about improving the system, not just the players, making sure the environment is right, there's a good culture, everybody is accountable. And once you improve that, the overall performance, of course, goes up.
So ours is just to work hard on the field and ensure anytime we get an opportunity to play any team, not only South Africa, be it Nigeria in our pool, be it Algeria in our pool, we'll put our best foot forward, ensure we get a win from every game that we play.
Na mtazamaji.